Mtazamaji, Kassim Were Ali ni mkazi wa Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega. Anasema tarehe 9 Agosti mwaka huu 2022 ndiye mbunge ajaye wa eneo bunge hilo, hasa zaidi baada ya kuhudumu kwa miaka takriban 4 akiwa waziri wa masuala ya huduma za jamii, michezo, vijana, ukuzaji na uimarishaji wa viwango vya wanawake, yani women empowerment, na vile vile utamaduni katika serikali ya kaunti ya Kakamega chini ya Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ni naye hapa katika kipindi cha Ngware. Waziri Kassim, thank you for allowing me niendelee kukuita waziri. Mbona ubunge and why you?
Swala ambalo lilikuja kwa roho yangu kwamba niweze kusimama kuwa mbunge, nafikiria limechukua muda sana kuweza kutafakari na familia na kuongea na marafiki zangu, na ndio nikafika ile conclusion kwamba nije niwe mbunge wa MumiasEast.
Naam.
Na sababu ambazo zinafanya niwe bora zaidi kuwa mbunge MumiasEast ni nne. Kwanza, mimi katika wale watu ambao wanawania ule ubunge pale MumiasEast, mimi ndio niko na ile network ya juu kuliko wote, kwa sababu nimeshiriki katika serikali kuu, nimeshiriki katika East African Community, nimeshiriki kwa international organization. Kwa hivyo niko na network ya hali ya juu kuweza kutafutia watu wa MumiasEast ile kitu pale juu ili ni wa dondole pale chini. Pili, mimi ni wale watu ambao wamekuwa na experience kwa serikali kwa muda mwingi kuliko wale ambao wanasimama kiti wakati huu. Nafikiria niko na miaka 19 experience, na hiyo miaka 19 experience nafikiria ni muhimu sana kuweza kuhudumia watu wa MumiasEast, manake tunataka ule mtu ambaye ana uzoefu katika serikali.
Naam.
Upande wa tatu ni kwamba niko na ile community development track record, ambayo ile ni record ambayo nimekuwa na zile project za community pale MumiasEast, nikianza na kutengeneza barabara, nikianza na masuala ya maji, nikianza na masuala ya education, nikianza na masuala ya social protection ile ambayo ya my widows program ambayo niko nayo, kwa vile niko na ile community development track record. Swala la nne ni kwamba mimi nimekuwa mtu wa chama ya Orange Democratic Movement. Nimekuwa na ofisi pale MumiasEast tangu nianze kuwa waziri mwaka wa 2018, na hiyo ndio imekuwa ofisi peke yake pale Kakamega County ambayo ilikuwa functional tangu 2018 mpaka leo. Kwa hiyo niko na strength ya ile structure ya ODM pale MumiasEast, niko na development track record, niko na ile experience kwa serikali, niko na network. Na mwisho kabisa, kwa wale ambao wamesimama kwa leo, na utaniruhusu nijaribu kujadili kwamba sidhani kama kuna yule kati yao ambao wako na kisomo cha hali ya juu kuliko cha kwangu. Na pale hata kwa ODM aspirants ambao wako pale, ukiangalia kama Hemedi ako kwa kiwango cha pale chini kidogo katika masuala ya elimu, kwa sababu alikuwa anafanya creative arts. Creative arts ni yale mambo kama yale ya Churchill. Pale alikuwa darasa mbili nyuma yangu high school baada ya university. Ukiangalia mheshimiwa kama Mheshimiwa Radoli, nafikiria kisomo chake cha juu kabisa ilikuwa ile diploma ambayo alifanya pale Masinde Muliro, sijui ilikuwa ya disaster management, kitu kama hiyo. Mheshimiwa Mati, nafikiria kisomo chake cha juu ni undergraduate pale KU, sijui kama aligraduate ama hakuweza kugraduate. Kuna mwingine amekuja anaitwa Maponi, huyo sijui mambo ya masomo yake, manake hata mimi simjui kabisa. So kwa hiyo tunaona kwamba
Hao wengine watu umewaita kwa majina ya mheshimiwa isipokuwa Mapuni.
Huyo ndio ule mtu ya UDA. Huyo simjui, mimi sijai muona, namsikia tu kwamba ule mheshimiwa ambaye ako sahihi amempropose kwamba sijui yeye awe mbunge.
Na hilo linanipeleka katika swali la kuondoka ama kutowania kwa Benjamin Washiali ambaye ndio mbunge wa sasa. Kumerahisisha mambo kwenu nyinyi ambao ni wagombeaji ama it doesn't change anything?
Unajua kutoa incumbent sio mchezo. Anakuwa na network kali ambayo alikuwa ameiweka pale akiwa mbunge, na nafikiria kuondoka kwake kumefanya level playing field kwa wale new entrants kama mimi. Lakini mimi nilikuwa nimeamua hata kama atasimama ama hatasimama, mimi nitakuwepo ili tupambane, manake watu wetu lazima tuwatoe pale wako tuwapeleke Canaan.
Mpinzani wako mkuu ni nani?
Kwa sasa unajua bado zile formations bado zinakuja, na nafikiria kwamba vile nilikueleza tulipoanza kwamba ule ambaye atakuwa flag bearer wa UDA na ODM ndio wale watamenyana moja kwa moja. So kwa hiyo pale UDA nasikia bado kuna mapambano, lazima wasikizane nani atakuwa candidate. Huku kwa ODM pia bado tuko na pambano na wale umesikia nikitaja. So baada ya hapo sasa tutakuwa na wale straightforward candidates ambao watakuwa pale. But mimi kwa upande wangu mimi nimejipanga kumenyana na yeyote ambaye atakuwa kwa ule upande mwingine wa UDA, kwa sababu ule upande wa ODM niko na confidence kwamba nitakuwa candidate wao kwa sababu nimewafanyia mambo mengi kama chama. Yeah.
Tuzungumzie, unataka kuwa mbunge pale Mumias Mashariki. Kwa mkazi wa Mumias Mashariki, mbona akuchague wewe? Ni mambo gani ama ni ajenda gani ambazo unalenga kuweza kuwafanyia wana Mumias Mashariki, Bwana Kassim?
Asante. Mimi ninavyoishi nyumbani na wale wananchi ambao mimi huongea nao, kuna mambo matatu ama manne muhimu ambayo huja pale nyumbani. Zile challenges ambazo tuko nazo pale nyumbani, ya kwanza ni challenge ya education, school fees. Wale wananchi ambao wanakuja pale wakitaka usaidizi, wengi wao ni school fees. So kwa hiyo ajenda yangu ya kwanza itakuwa education, kuweza kufanya ile bursary ikuwe free and fair kwa wale wanafunzi ambao wako deserving. Pili, tuweze kusafisha ile ofisi ya CDF iweze kuwa na wale watu ambao wako non-partisan. Tatu, tuweze kutengeneza revolving fund. Ile group ambayo nikiwa mbunge kutokea Agosti mwaka huu itachukuliwa kutokea form 1, lazima imalize form 4 kama wanalipiwa fees, sio kufika pale katikati alafu unasimamisha. Wafike form 4, wakishamaliza waende pale university, wakishamaliza watengeneze revolving fund ambayo itasaidia wenzao. Jambo la pili ambalo mimi huwa na experience nikikuwa pale nyumbani ni lile swala la health, zile health bills ambazo ni kubwa sana. So kwa hiyo nitashirikiana na serikali ya county kuwezesha ile universal health care iwe pale, so that wale watu wetu ambao wako na health bills kubwa ziweze kusuluhishwa. Pale MumiasEast hakuna level 4 hospital. Pale MumiasEast pia kuna zile small hospitals pale, hata morgue peke yake haipo. We call a spade a spade, sio a big spoon. Ukitaka mortuary services lazima uende Mumias West ndio upate mortuary services. Pale MumiasEast hazipo. So tunasema kwamba tukiweza kushirikiana na county government ya Kakamega tuweze kuwa na level 4 hospital pale karibu na MTC, tuweze kuwa na level hospital pale Makunga ili iweze kuhudumia wananchi. Na ikiwa na level 4 hospital hiyo inakuja na mortuary, maternity services na vitu kama zile. Madawa pia hazipo katika zile facilities.
Unaposema utashirikiana na serikali ya kaunti, it gets me thinking, majukumu ya mbunge ni representation, legislation and oversight.
Yeah.
Kuna wawakilishi wadi na serikali ya kaunti ambayo bila shaka ina majukumu hayo. Unaposema kushirikiana, kivipi?
That's why ndio nasema huwa kunakuwa na ile networking. Unaona kama kwa sasa ile level 4 hospital ya Shanda, serikali ilielewana na mbunge kwamba anunue shamba ili wao wakuje wajenge ile level 4 hospital.
Wow.
So ni ile cooperation ambayo itakuwepo, unasikizana na ule gavana na wale watu ambao wako uongozi. Ndio maana manake ulisikia nikisema niko na network ya kutosha. Manake wakichagua najua ile ya kupata unapata wapi, ile ya kufanya unafanya vipi, ndio ili what you cannot do kupitia hiyo 130 million ya CDF unaweza pata kwingine kupitia ule urafiki na ule uzoefu ambao uko nao.
Yes.
So the health issue is the second most biggest issue, na nimesema kwamba tutakuwa na hiyo universal health care na pia tuwe na ile benevolent fund ya ile bereavement ya wale watu ambao wameaga. The third issue ambayo tuko nayo ni issue ya social protection, ile issues za gender based violence, teenage pregnancy, masuala ya kijamii ambayo tutaweza kutafuta ile mbinu tunaweza tumia ili kusuluhisha yale maswala.
The fourth and the big issue ambayo unajua Mumias is an agricultural area. Ile Mumias Sugar Company ipo MumiasEast. Sehemu tu ile stadium ndio ilianzisha pale ikaenda kule Mumias West, lakini ile big area ya MumiasEast ndio ile factory ya Mumias Sugar Company ipo. So my very first thing would be to implement the blueprint that I authored, ambayo ilikuwa ile revival of Mumias Sugar Company, ambayo itakuwa ya muhimu sana katika ule upande wa agriculture. Pili, unajua huwa kunakuwa na msimu mbili za upanzi. So wakati ule wa August watu watakapokuwa wamepanda vyakula huwa tunauza kiholela holela. So napanga tuwe na ile post harvest handling program ambayo mimi nikiwa national government nilikuwa mmoja wa wale watu walikuwa kwa ile task force ya kutengeneza warehousing, inaitwa warehouse receipting system, kwamba unaweza kuwa na ile receipt uchukue vyakula zako uweke kwa warehouse, na wakati ule bei itakuwa mzuri unaweza access na ukauza. Na pia kama bado hujafika ile wakati wa kuuza, unaweza access pesa kupitia ile goods ambazo uko nazo pale na ukalipa zile issues ambazo umesikia nikitaja pale nyuma za school fees, medical, nini na vitu kama zile. So ile agriculture will be one of my key things na value addition, kwa sababu MumiasEast tutakuwa na factory kama moja na ya pili itakuwa ile ya waste to energy. So nafikiria hizo ndio zitakuwa the key things ambazo nitaangazia sana, ili wale youth ambao wako pale waweze kupata kazi. Wale youth ambao wako ule MumiasEast wakipata ile value addition products, ile groundnuts tuweze kutengeneza zikuwe value added, tuweze kudry vegetables, yani wazoee ile kufanya kazi, then we will be moving the people to the next level.
Unavyozungumza inaonekana unafahamu sana MumiasEast.
Yeah.
Eneo bunge hili lina idadi ya watu wangapi? Na vijana takriban wangapi hivi?
Ni watu kama 115,000 hivi, 115,000 people.
Viwango vya umaskini vikoje?
Tangu Mumias Sugar Company iende chini, viwango vya umaskini vimeongezeka, mashamba zimeuzwa, zingine zimekuwa subdivided. Nafikiria tumeshuka sana katika the poverty levels zimeenda juu sana. The youth in that area are almost 60% of the entire population, which comes to around between 60,000 and such kind of figures. Na the poverty levels at this point in time, I think they have hit the highest kwa sababu ya ile Mumias Sugar Company kuweza kustop processing.
Unahisi kwamba uongozi ambao umekuwepo Mumias Mashariki umejaribu kutatua na kupata masuluhisho kwa tatizo hili la umaskini Mumias Mashariki?
Kwanza ni swali lako kidogo ni balaga, manake kama uongozi ungekuwa bora basi yule kaka angeng'atuka kabla uchaguzi haujafika. Manake aliona dalili kwamba kweli ili dau nimekuwa nalo nimelipeleka karibu linazama, kwa sababu alipoona kwamba Mumias Sugar Company ilikuwa inafunga 2018, alileta ile program nyingine ya kutengeneza makadamia kule kwake, akapanda makadamia, akakuja na ile program ile ya palm oil. Hiyo palm oil haikufanya, na nafikiria tulifika ile kiwango ambayo we were on the lowest level of development. Wale youth wana demand jobs ambazo the only assignment ambayo ilikuwepo sasa ilikuwa tu blogging. Ndio kazi ambayo ilikuwepo. Ya pili ni kutunga line foleni kwa matanga, kama matanga yapo unapunga foleni mnapewa shilingi 100 100. Na nafikiria tulikuwa tumefika our lowest point. Na nafikiria because of the change we want, tunaweza songa to the next level, because wale watu pale ni watu ambao wako very hard working and very educated.
Sasa ni vipi utalaumu mbunge wa Mumias Mashariki, eneo bunge ambalo linapatikana katika kaunti ya Kakamega, wakati ambapo kilimo kiligatuliwa? Ni chini ya gavana na serikali ya kaunti ambayo wewe umekuwa sehemu ya serikali hiyo. Unapozungumzia masuala ya biashara, unapozungumzia masuala ya afya, ni masuala ambayo yaligatuliwa. Huoni kwamba ni kinaya kwamba unalaumu mbunge kwa kuchangia viwango vya umaskini kupanda katika eneo bunge la Mumias Mashariki, Lakini kwa wakati ule ule unasifu gavana na serikali ya kaunti, wewe na wengine, kwamba kazi yenu ilikuwa bora.
Sisemi kwamba namlaumu, siwezi kwamba namlaumu mbunge ambaye alikuwepo.
Katika muktadha wa kurejelea umaskini,
Ile nasema kwamba ilikuwa ile economic direction ambayo tulikuwa tunaenda. Because county government of Kakamega iko na broader ile direction, ile broader kusema kwamba watu wa MumiasEast wangehitaji kitu kama soko, watu wa MumiasEast wangehitaji industrial development, watu wa Mumias wangehitaji. But you see, the member of parliament, you are supposed to agitate for your people. What do your people want? Ukinipatia wrong prescription ya what your people want, I'll also be able to give you a wrong dose. So that is what was ilikuwa inafanyika pale, kwamba we were not giving the right signals. Unaambiwa kwamba we want to revive Mumias Sugar Company, hata ile mkutano ya kurevive Mumias Sugar Company hauji. Sasa wata revive vipi kama mbunge mwenyewe haji? You are getting me? So ni kwamba there are certain things ambazo if you believe in and you have a vision, you will be able to align that vision with the governors who are there. Like for example, vile alikuwa amesema anataka level 4 hospital. Immediately ali approach governor, alikubali. Na ile mpango ya level 4 hospital ikaanza immediately. Lakini kama wanasema tunataka ku revive Mumias Sugar Company, na wewe una organize a parallel meeting pale Mumias kusema we have an alternative. I mean, those are the things I'm saying kwamba hatuwezi sema kwamba yeye ali fail completely. There are certain items ambazo ame succeed. But ukweli ni kwamba tulikuwa tumefika sehemu kwamba tumefail kama sub county.
nitajie kitu kimoja ama viwili ambavyo unaweza ukasema Mheshimiwa Washiali did so well.
Alifanya vizuri sana katika ile kujenga ile mashule, the schools, zile high school. Manake tulipoanzisha shule kama ya Shibinga, nafikiria wakati ule kulikuwa na shule moja tu, lakini wakati ule alipokuwa mbunge kwa hizo miaka 15 tumeona shule zikitokea. Ile Shanderema imekuwa pale, kumekuwa na Kamashia, kumekuwa na Indangalasia, kumekuwa na zile mashule kama ile St Paul's ambayo nakwambia tulikuwa tumesha na darasa moja. Nafikiria pale amefanya kazi nzuri. The only problem ambayo iko pale ni ile quality of education ambayo iko pale katika zile mashule.
So you can, I mean, I don't know how you're converting my question now to become something he has not done well, when your question was purely you tell something you think he has done well.
No, yeah, because yeah, because I believe he has done well in building those infrastructures. But I believe that now that I'm coming in, I will do better in terms of improving the quality of education, because I understand what you need to do to be able to pass exams. Pili ni kwamba I also understand what needs to be done for students to be able to do better. Mbali na hayo, nafikiria the other program ambayo alijitahidi ni ile barabara alijaribu kutengeneza ile ya lami, lakini haikukamilika. But it was good at least in my area, ile stretch ambayo inapita pale kwangu, ile lami iliwekwa. Nafikiria ya national government.
Labda utamalizia
Nafikiria nikipewa nafasi itakuwa priority number one, manake lazima uende agitate for your people. When Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya
na lami pia ipite kwako.
sio kwangu ishapita, lakini nasema kwamba ile sehemu nyingine iko na shida kama kutokea Shianda kwenda paka Malaa paka kwenda Nambacha pale.
Yes.
Nafikiria Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya alipokuwa kule kwa Vision 2030 kule kwa Treasury, ndipo walitengeneza zile barabara ziko Butere, unaona zile za lami, Sigalagala, Sidindi na ile ya Ekero kuelekea pale Butere. So nafikiria kwamba nikienda pale na with my network ambayo niko nayo nitaweza kukamilisha kama hizo barabara zina shida.
Aha. Wengi wanasawiri siasa, hasa zaidi siasa za kiuchaguzi, kama mchezo wa kupakana matope, mchezo ambao ni mchafu.
Yeah. Yeah.
Na unavyozungumza unaonekana kuwa afisa fulani, bureaucrat fulani. Huoni kwamba ni mchezo ambao are you up to the task?
I believe in clean politics. Ile unaambia mtu ile unaweza.
And you think it still works in Kenya?
I think where we are heading is going to work because wananchi siku hizi wameerevuka sana. Huwezi danganya mchana na ukaepuka. Lazima watakabiliana na wewe. Ukiwaambia kama for example Mheshimiwa Wycliffe, Mheshimiwa Washiali alitueleza kwamba atatengeneza airport pale MumiasEast, pale kwa Mumias Sugar Company. Kama angekuwepo tungemuuliza, kaka, kulikuwaje paka ile airport haikukuwepo? So wananchi wameerevuka.
So the dirty times of politics are coming to an end. Umeona vile wamemshambulia yule naibu wa rais. Wewe ulisema in 6 months time tutakuwa tumemaliza stadiums 9.
Ni wote.
In Wote there will be a state of the art stadium. Umeona wananchi vile wanamwekea kaka, tueleze hii stadium ya Wote ipo, tueleze ile Kamworor ipo. So people are asking accountability from leaders. So huwezi tu kuwa careless ukasema kwamba nitadanganya tu na niepuke.
Naomba nipitie baadhi ya hisia. Hiran Mugaisi, utatuia radhi kidogo kwa labda dakika 5 kabla tuhitimishe kipindi hiki, and I'll request mgeni wetu aweze kujibu labda kwa kasi kidogo. Anasema Apichi Matthew ameuliza maswali matatu, labda nitasoma moja. Anasema Mheshimiwa Kassim, wewe sisi tunakupenda na nimependezwa na uamuzi wako. Apichi Matthew, head teacher Premier School. Japo awali alikuwa ameuliza, mimi nimekuwa kwa ground kwa muda mrefu. Huyu jamaa anaitwa Mapuoni, anakubalika na wengi kwa kuwasomesha vijana kwa TTC. Wewe umefanyia nini vijana wa MumiasEast? Swali hilo utalijibu kwa sekunde 30 ikiwezekana. Kisha kuna huyu anaitwa Geoffrey Mayavi anasema umeongelea mambo ya kazi ya women empowerment, kwa nini mkarudisha miezi mitatu? Natumai swali hilo umelielewa.
Yeah.
Asante. Alafu kuna huyu anauliza Mheshimiwa, Malava hakuna lami hata moja, Makoha Otumeni. Lakini hii lami pale Malava pale kwa mji wa Malava natumai kuna lami nimeziona pale, japo si swali langu, ni lako wewe utalijibu. Alafu anasema nakupata salama nikiwa Papatisa Hagai kutoka Malava. Shukran. Paulo Kunyuko kutoka Number 1 upande wa Kimilili anasema pongezi kwa matangazo safi, anapongeza tu kipindi. Alafu kuna Hillary aka Chui kutoka CJ Factory anasema natazama. Kuna mwingine anakuomba nambari ya naibu rais, namba ya simu. Huyu hawezi akawa nayo. Huyu ana Raila Odinga huyu.
Ukitaka namba zote mbili za baba atakupa.
Kumbe ana mbili eh? Ana mbili.
Safaricom na Airtel.
Kuna wakati alikwenda Goslow. Kwa hivyo baadaye alipata laini ya tuachane na hayo. Kuna Felix Juma kutoka Motonyi anasema anatazama, asante. Alafu kuna huyu anasemaje? Enoch Sitanti Lusaka anasema anatazama. Nando Zablon, Solomon Mutenyo, Bridget Wanamundera anasema unazungumza vizuri kweli, kupongeza yule. Alafu kuna mwingine hapa anasemaje? Kuna mtu alikuwa amesema arafa hiyo sijui imekwendaje, nitaitafuta nikiipata nitakuwa na kusomea. Kuna huyu anasema anatazama Daniel Mulongo, asante. John Kevin Washikohwe anasema vile vile anatazama. Alafu kuna Will B kutoka Kakamega kwa amesema hapa, acha nitafute hiyo hoja. Kwa wapi? Acha nitafute hiyo hoja hiyo. Anasema mheshimiwa na ulimi mtamu, he can easily convince a voter, but he's not saying you're honest, he's just saying una ulimi.
Niko na ulimi mtamu.
Anaitwa Will B, anasema you are smart. Asante Will B. Hajasema kwamba unaongea ukweli, lakini amesema tu kwamba ulimi wako ni mtamu. Alafu na mzazi Doris anasema natazama, asante. Kisha kuna Madam Beatrice Ofuera, Geoffrey Ngedi, naona wengi wanakupongeza tu kwamba kazi yako shwari unavyozungumza eti. Labda unaweza ukajibu maswali yale kisha tuhitimishe kipindi hiki Bwana Kassim.
Asante sana kwa wale watazamaji ambao wametuma maswali na ujumbe, tunashukuru sana. Ningependa kujibu swali la vijana wa MumiasEast. Wamesema kwamba ule mpinzani wangu anaitwa Mapwoni amejaribu kupeleka wanafunzi pale TTC. Ningesema kwamba kwa vijana nimetaja nikianza kwamba nilianzisha shule tatu ambazo vijana wanasoma ndani. Pili, nimekuwa mstari wa mbele katika kuandika kazi wale vijana, na pale MumiasEast nafikiria niko na list yangu ya watu zaidi ya 300 ambao wamepewa kazi, kama bado mimi ni waziri wa vijana ambao wanafanya kazi hadi sasa. Nimekuwa pia na nurturing talents ya vijana pale. Kuna ile group ambazo zimekuwa zikifanya entertainment, nimekuwa nikizinurture na kuweza kupatia financial support. Nimekuwa pia na football extravaganza ya MumiasEast yote, na kwa mara ya kwanza timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa ligi ililetwa pale kusakata mpira pale pahali panaitwa Kamashia. Na wale wachezaji ambao walitia fora pale waliita trials, wengine ambao waliambiwa kwamba huu msimu ukiisha wataweza kuitwa pale kusajiliwa. So kwa hiyo ninafikiria kwa masuala ya vijana nimejaribu sana, nimetia fora, na pia kuna ile performances after lunch ambazo ziko mpaka wakati wa sasa, na nilikuwa nimewatengenezea studio pale Mumias ambao watakuwa na kurekodi zile miziki zao wakitaka, na platform za kuweza kuwapeleka mbele. Nilipeleka vijana wetu wa Kakamega County pale Mombasa na tukaibuka kuwa the best county in terms of entertainment. So kwa hiyo na football pale Kikoska walisakata boli kweli na zile michezo zingine. So nafikiria huyu ameuliza kwamba maneno ya vijana umefanya nini? Nafikiria nimetia fora kuliko wale counties wengine.
Aha.
Pili ni ile miezi mitatu ilikuwa executive decision, haikuwa decision yangu peke yangu. It was an executive decision, na executive decisions inakuanga directive. So watu walio apply zile kazi kwa vijana walikuwa watu zaidi ya 38,900 na tulitaka watu 3,000 peke yao. Kaka, kama ni wewe na unatafuta kura ama wewe ni political government, utafanya vipi? So utasema kwamba at least tutafute hata kama ni 10% ya watu, kwa sababu tulisema tukifanya 3000 3000 3000 itakuwa at least 9000 people, alafu ndio turudi to revert back to the factory setting kwa sababu ya unemployment. That's what we decided.
Okay.
Lami pale Likuyani ipo,
Uliza Malava.
Malava ipo, wanaijenga, na nafikiria ule mtu ambaye ameuliza nitapata the exact place na naweza SMS kama tutapata ile namba yake tutamu SMS. Pia kuna ile kitabu ya government projects pale Malava ambazo ni kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiria atajua kwamba kuna lami Malava, ama nimwelekeze katika ile factory, dairy factory ambayo tunajenga, kuko na lami ambayo inajengwa kutoka ile factory kuelekea paka kwa main road.
Aha.
So aende angalie ile kwanza, ndio asije akasema kwamba Malava hamna lami.
Aha. Nenda uangalie, ikiwezekana beba mchanga kidogo wa ile lami. Anasema uliza waziri, hao brokers wamejaa Shianda, wanashinda wakisema ni kwao. Tufanyeje sisi kama wafanyakazi? Tumetumwa kufanya kazi hapo jamani. Ni mandugu zake, they even give them a hand with Washiali.
Brokers.
Unashtuka tena. Alafu kuna Ferdinand Wawire anasema nafuatilia tu kutoka Bungoma.
Napenda uregelee ile swali, sikulishika vizuri.
Acha nilitafute. Unajua inaingia kwa kasi kweli kweli. Nitalipata kweli. Anasema uliza waziri, hawa brokers wamejaa Shianda, wanashinda wakisema sijui ni brokers wa nini. Natumai labda angekuwa more clear. It's a bit ambiguous. Uliza waziri, hawa brokers wamejaa Shianda, wanashinda wakisema ni kwao. Tufanyeje sisi kama wafanyakazi? Tumetumwa kufanya kazi hapo, ni mandugu zake, they even give them a hand with Washiali. If you'll be lucky to understand it, fine. Iwapo hautaelewa pia nami pia.
Hiyo paka imeniepuka kidogo.
Anasema salimia mheshimiwa, tuko nyuma yake. Ni Bashir kutoka Shitoto.
Bashir ni mtu yangu sana.
Shitoto ni karibu na kwa mheshimiwa Washiali.
Ni mtu yangu huyo sana.
Anasema tunatazama MP wetu MumiasEast, Comfort MumiasEast. Hii ni hoteli?
Comfort Mumias East, yeah.
Okay. Alafu Mohamed Ogola anasema tuko pamoja tarehe 9 mwezi wa Agosti, ndivyo anavyosema. Wale wamesimama MumiasEast huko kwa nafasi bora ya kuongoza na hata kielimu. Unaona ukipewa nafasi utaanza na nini? Unaona Washiali alifeli, Simba wa Londiani. Natumai ulijaribu kujibu.
Yeah, hiyo nishajibu.
Bila shaka. Arafa zipo nyingi mtazamaji, naomba radhi iwapo sijaweza kuangazia ujumbe wako, kunradhi. Kipindi cha Ngware hadi Jumamosi ijayo. Lakini labda kabla tuhitimishe, nikupe nafasi. There is this question, why ODM? Mbona chama cha ODM?
Nafikiria chama cha ODM ndio, unajua kama tumekaa na wenzetu huwa tunasema the biggest party in the north and southern of Limpopo. ODM party ndio chama kubwa zaidi katika Kenya.
Kwa kutumia sababu gani? I mean, katika bunge la kitaifa chama kikubwa zaidi, wala katika seneti.
Nafikiria ni chama ambacho kimestahili kwamba kwa mifumo miwili kimesimama kidete. Unakumbuka ule wakati mwingine wa kwanza kulikuwa na ile coalition ile inaitwaje? Ile ilikuwa ya Jubilee, bado ODM ilikuwepo. Kulikuwa na ile coalition ambayo imekuwa ya NASA juzi, ODM bado ilikuwepo.
Hey, how do you weigh the weight of a party?
So zile vyama zingine zilifold.
I mean,
Zile
But KANU, if we were to use that criteria, then KANU is the biggest party because it has been in existence since independence.
Angalia kwamba KANU yuko na wabunge wangapi katika ile bunge la saa hii. Kile chama cha kuku kilichinjwa kitambo. So nafikiria wanajaribu kuamka tu, but
Anyway, back to the question, why ODM?
ODM is the party that I believe in. I believe in the ideals of ODM. I believe in the philosophy and that's why niko kwa chama cha ODM. Pili, the leader of ODM is one person who has mwenye amebadilisha the way Kenya politics are done. Ukiona kwamba alileta the constitution 2010 through his initiatives, akaleta ugatuzi ambao tunasherehekea mimi na wewe leo. I believe in Raila Amolo Odinga as the leader who can take this country to the next level. Hata kama itakuwa term moja, we can do a Mandela moment for him.
Kukatokea kura za mchujo, mwingine akapewa tiketi, utamuunga mkono?
That is what democracy is. Having been a football player, when you go to a game, lazima utarajie kushinda na kushindwa.
Okay.
So kwa hiyo mwingine akishinda basi nitamuunga mkono, lakini mimi sitoki chama cha ODM.
Okay. There is a funny question here. I don't know if I should ask it or not. Should I or should I not ask it?
Just ask.
Anauliza, uliza waziri, mbona watu walikutembelea ukawapeleka wakulimie kwa shamba?
Hapana. Hapana, huyu ana sarakasi huyo.
Hajaniambia jina lake, lakini nambari yake inaanza na 0753 inaisha na 850.
Huyo ni kaka. Huyo ni kaka na sarakasi. Mimi ni mkulima, niko na eka 20 za miwa, lakini huwa naita wafanyikazi kulima miwa, sio ile watu kutembelea unapeleka kwa miwa, hapana.
Naam, naam. As I said, it looks funny.
Asante.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Kassim Were ni mkazi wa Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega. Nimekuwa naye hapa, amehudumu akiwa waziri katika wizara mbili tofauti, ile ya mwisho zaidi ambayo amejiuzulu kutokana na hitaji lile la kikatiba kwamba wafanyakazi wa umma waondoke afisini au wajiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi ni wizara ya Social Services, Sports, Youth, Women Empowerment and Culture. Kwa hivyo anawania ubunge kule Mumias Mashariki. It will be an honor hosting you again, waziri mheshimiwa.
Thank you.
Kwa hivyo natumai nitapata nafasi ya kuwa nawe tena hapa katika kipindi kingine, Mwenyezi Mungu akijalia.
Thank you. Hata mimi nimeshukuru sana, inshallah.
Neno lako la mwisho labda kwa mwana Mumias Mashariki?
Kwa watu wa Mumias Mashariki, mimi ni kijana wenu, nimekuja kwa unyenyekevu na waomba mnipigie kura kwa nomination, mnipigie kura katika kinyang'anyiro ambayo kitakuwa Agosti, ili niwe mbunge wenu na niweze kuwahudumia, manake niko na tajriba ambayo inaweza kupeleka mbele. Asanteni.